Kuna taarifa za kwamba Bob Juniour anaumwa na amelazwa. Sasa hizi ni taarifa ambazo zimeanza kusambaa tangu juzi kuamkia jana, na mtandaoni kwa inawezekana pengine ushakutana na mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusu Bob Juniour. Sasa tumejaribu kuzungumza na watu wake wa karibu ambao kwa sasa wamesema hawajaruhusiwa kuongea kwenye media, lakini wamethibitishia kwamba ni kweli Bob Juniour anaumwa na inadaiwa kwamba amechizi, yani ni mtu ambaye kidogo kama akili zimeruka hivi, hayuko sawa. Hizi ni taarifa ambazo watu wa karibu, ndugu zake pia tumeweza kuzungumza nao, wamethibitisha kwamba ni kweli ana tatizo hilo. Kwa hiyo maelezo mengine nadhani tutapata baada ya ndugu kuamua kuzungumza na vyombo vya habari, kwa sababu so far wamethibitisha tu hivyo baada ya kuwatafuta, lakini wao wanasema bado hawajaruhusiwa kuja kuzungumza moja kwa moja in details kuhusiana na tatizo hili ambalo linamsumbua Bob Juniour. Lakini kwa taarifa ni kwamba ndo hivyo, amechizi, yani kama akili zimeruka, unajua mtu ambaye kidogo kama hayuko sawa, ndio shida ambayo inamsumbua Bob Juniour, na yuko hospital sasa hivi kwa ajili ya kupewa matibabu ama kuangaliwa kuona namna gani pengine anaweza akasaidiwa na kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Lakini kwa wanaofuatilia utafahamu amekuwa na matukio hivi karibuni ya kupost vitu vingi sana kwenye page yake ya Instagram, promotion kubwa sana ambazo anazifanya kupromote kazi zake mpya, lakini pia amekuwa akiwa-attack baadhi ya watu kupitia page yake hiyo hiyo ya Instagram na kuongea vitu ambavyo pengine wengi hawajamzoea kuona akivifanya hapo nyuma, na wengi wakaanza kudhani maybe ni kiki anatafuta kurudi mjini. Maneno mengi sana alikuwa anazungumza huko, nilikuwa napitia kwenye comments za watu, wengi wakawa wanamuona ni mtu ambaye pengine yupo katika engo hiyo ya kutafuta attention, kuzungumziwa sana na vitu vingine. So haikupita muda mrefu sana tayari tukaanza kusikia masuala ya yeye kupelekwa hospitali.